Bila Kindiki no Ruto. I'm telling you. Bila Kindiki no Ruto. Ruto atakunywa maji finito komaro asubuhi. Watu masemechi yangu, watu wa mlima wanamumalizia. Yaani ile kura itapigwa. Watu wataamuka asubuhi na mapema kusema komera komera hashtag. So kaa na Kindiki, usitanganyikwe, usitanganye hapa. Mtu asikwambie ukichukua kutoka Luo Nyanza. Ah, watu wa Luo Nyanza hawapigi kura. Kura iko kwa mlima. Wameru, Waembu, wa Tharaka Nithi wako na 6 million votes. Wakikuyu wako everywhere. Wako Rift Valley, wako Coast, wako kila pahali. Masemechi wengi na wanapenda Kindiki kama pesa. Sababu mlima wakikasirika wasimamishe Kindiki saa hii. Mlima yote ndio iko kura. Wakikuyu wote mpaka wale wa diaspora, Wameru, Waembu, wa Tharaka Nithi wako na kura over 6 million, wapee Kindiki. Wao simame Rift Valley kura kidogo. Sababu ya kwa Masai Kindiki anaweza pata sababu umenyakua shamba ya Masai kidogo huko. Wamasai wataki shamba yao iguswe. Huko Coast kama Taita Taveta hawatakupea kura, watapea Kindiki sababu umechukua shamba huko. Eh? Mimi nasema ukweli kabisa. Waamue watu wa mlima. Ushaona hata huyu Gachagua akisema Kindiki one term, hapana, anasema Kasongo one term sababu anajua tu Kasongo ni rais. Ndio yeye anasema one term, lakini si ukikuja kupande ya Kindiki, hao ni mandugu. Watu wa mlima wanashikana. Na wakisimamisha Kindiki utakuwa namba 2. Kindiki atakuwa president, atapendwa kila pahali. Kindiki anapenda hata Wakalenjin wengi wanampigia kura. Luo Nyanza atapata kura. Coast atapata kura. Western akichukua mtu huko ama achukue pia Somoro hata kama ni rafiki yako. Siasa ni siasa. North Eastern mutagawa. Kindiki anapendwa sababu ya wingi wa Mount Kenya na Mutaraka. Cosmo Choy nisema ukweli. Ukweli wa mambo. Mimi kama Cosmo Choy, mimi sina ukora, mimi na ongea straight, straight to the point. Nimeona mkongwe mzee Oburu Odinga akiongea akidemand kuwa tukienda coalition ya ODM na UDA ati hata hawa wanataka kiti ya Kindiki. Deputy President Kindiki ako hai hajakufa na mnataka kiti chake. You want to inherit kiti ya Kindiki. Maajabu sana. Hiyo ni maajabu, hiyo ni ndoto. Na hiyo sio heshima. Gachagua amefutwa kazi akiwa mtu wa mlima. Sasa na Kindiki mnataka so watu wa mlima wasikuwe na kiti namba 2. Hiyo ni makosa kubwa. Hao watu wa mlima, masemechi yangu, ni watu wanaongea lugha moja. Wameru, Waembu, wa Tharaka Nithi na Wameru na Embu. Wanasikizana, ni mlima. Hata wale wako diaspora wanaitwa watu wa diaspora, sana sana Wakikuyu haswa. Hii ni makosa sana mtu kusema unataka kiti cha Kindiki. Ndugu yangu tunapendana na Kindiki hako hai. What a shame. Nimeangalia hii, lazima ni address. Wakati wa Arap Moi, kuna wakati Arap Moi alikaa bila vice president, alikuwa amefuta Saitoti, akapromise Musalia Mudavadi vice president akishinda upresident, akapromise Nyachae, akampromise Ngara, akapromise Stephen Kalonzo Musyoka. So watu wakaenda kutafuta kura, akaleta numbers, wakatania watapewa namba 2. Mi naona rais naye anataka kucheza Kindiki, na ukicheza na Kindiki, ndugu yangu Nyamujo kama mama, mambo yake haitakuwa nzuri. Usicheze na mlima, na ni masemeji. Kiti ya Kindiki ni ya Kindiki, non negotiable, hakuna kitu ingine. Mugara Mugwe na haki yake mupe. Kiti ya Kindiki period. Ukigusa kiti ya Kindiki Nyamujo kama mama, utaenda nyumbani. Hata mimi mwenyewe nitakuacha na itakuwa mbaya sana. Unajua mimi ni profesa ya ile mambo ingine. Kindiki apewe heshima. My dear brother, tunapendana kufa na kupona. Imekuacha Oburu anatoa wapi hii maneno ya kutaka kiti ya Kindiki? Hata mtu mwenyewe mzee akiwa hai, uwezi ukasema unataka bibi yake kuinherit, ongojea akufe kwanza. Kindiki ako hai, ako healthy. Kindiki is here to stay. Hii maneno ingine hapa, sababu president mwenyewe, I'm telling you Mr. President, my friend Nyamujo kama mama, wewe ndio unatanganya Hao watu wa opposition wa Raila au watu wa ODM kuwa nitawapea namba 2. Kindiki aende wapi? Sababu Oburu hawezi kuja from nowhere. Mr. President, unatumia tactics moja alitumia, tumepitwa na wakati wa 18th century. Saa hii ni mambo ingine. Sababu mtu hawezi kuja from nowhere aanze kuongelea juu ya kiti ya Kindiki. Haiwezekani. Never. Hii mlima tukienda uchaguzi 3 months. Kibaki aliresign, alikuwa spoiler, after 2 months akaresign kutoka kwa serikali akatafuta president. Na it was too close. Na Kenneth Jino Matiba. Na huyu mzee alikufa na watu wakumpigia baba ya Raila, mzee Jaramogi. Ninakwambia ndugu yangu Nyamuto, kama mtu mkubwa, kama miaka yako, ukileta hii ukitanganyana tanganyana namna hii haitakuwa nzuri kwako. I'm telling you. Vitu ya ukora ukora sio nzuri. Hiyo ndio naweza sema COSMO baby, COSMO hizi kazi. Sababu mlima wakikasirika wasimamishe Kindiki saa hii. Mlima yote ndio iko kura. Wakikuyu wote mpaka wale wa diaspora, wa Meru, wa Embu, wa Tharaka Nithi wako na kura over 6 million, wapee Kindiki. Wao simame Rift Valley kura kidogo. Sababu ya kwa Masai Kindiki anaweza pata sababu umenyakua shamba ya Masai kidogo huko. Wa Masai wataki shamba yao iguswe. Huko Coast kama Taita Taveta hawatakupea kura, watapea Kindiki sababu umechukua shamba huko. Mimi nasema ukweli kabisa. Waamue watu wa mlima. Ushaona hata huyu Gachagua akisema Kindiki one term, hapana, anasema Kasongo one term sababu anajua tu Kasongo ni rais. Ndio yeye anasema one term, lakini si ukikuja kupande ya Kindiki, hao ni mandugu. Watu wa mlima wanasikana. Na wakisimamisha Kindiki utakuwa namba 2. Kindiki atakuwa president, atapendwa kila pahali. Kindiki anapenda hata Wakalenjin wengi wanampigia kura. Luo Nyanza atapata kura. Coast atapata kura. Western akichukua mtu huko ama achukue pia Somoro, hata kama ni rafiki yako. Siasa ni siasa. North Eastern mutagawa. Kindiki anapendwa sababu ya wingi wa Mount Kenya na Mutharaka sio Mkikuyu, ni kabila ingine. Kindiki anakuwa rais, utakuwa namba 2. I'm telling you Mr. President, hii kitu sio rahisi hivyo. Ati mtu anatoka from nowhere atake kiti ya Kindiki akiwa hai. Ukichezea Kindiki wanamsimamisha, I'm telling you. Na utakuwa namba 2. Kindiki anakuwa president, unakuwa namba 2. Kalonzo namba 3, sababu hakuna mtu Mkikuyu atapigia Kalonzo aache Kindiki. Matiang'i namba 4. Asubuhi na mapema Kindiki the president. So tuliza, kaa na Kindiki kama unataka kuwini vizuri. Hiyo ndio mimi naweza sema. COSMO baby, COSMO, hizi kazi. Lakini hii mchezo ya kusema nitakupea namba 2 watu wa ODM ati Kindiki aende wapi? Kindiki ataenda wapi? COSMO. Si mimi nasema ukweli. Kindiki ataenda wapi? Hii mchezo sio mzuri. Mchezo sisi kama wazee tunasema bila Kindiki no Ruto. I'm telling you. Bila Kindiki no Ruto. Ruto atakunywa maji finito komaro asubuhi. Watu masemechi yangu watu wa mlima wanamumalizia. Yaani ile kura itapigwa. Watu wataamuka asubuhi na mapema kusema komera komera hashtag. So kaa na Kindiki, usitanganywe, usitanganye hapa. Mtu asikwambie ukichukua kutoka Luo Nyanza. Watu wa Luo Nyanza hawapigi kura. Kura iko kwa mlima. Wameru, Waembu, wa Tharaka Nithi wako na 6 million votes. Wakikuyu wako everywhere. Wako Rift Valley, wako Coast, wako kila pahali. Masemechi wengi na wanapenda Kindiki kama pesa. So hii mchezo sio nzuri, mimi naona hivyo. Sababu Msoo Oburu hawezi akakuja aseme anataka kiti ya ndugu yangu na Kindiki hako hai. Hiyo ni mchezo. Mchezo aina hiyo na ni profesa. Kindiki apewe heshima yake. Hiyo ndio naweza sema. Kindiki apewe heshima yake. Mchezo aina hii sio mzuri. Hii hapana, hapana, hapana. Mchezo aina hii hapana. Sababu mmoja alikuwa anatumia hiyo same tactics kutanganya watu, nitakupea vice president. Wewe Nyachae. Yeah. Vitu kama hiyo sitaki kusikia mtu kusema maneno ya Kindiki. Kindiki ni damu yangu. Mtu asijaribu kugusa Kindiki. Ukigusa Kindiki umegusa mimi. Hivyo ndio unajua.
Hata hao wabunge wote mase wanajua mimi na Kindiki ni marafiki. The best. Kufa na kupona. Kindiki agonjeka atake kidney, mimi nampea, hata sio brother yake Isaya. Mtu asiguse kidole Kindiki. Period. Fanya siasa yako ya ukora ukora, lakini maneno ya Kindiki usiguse Kindiki. Hiyo ndio nasema. That's it. Hakuna kitu ingine. Sitaki kuongea, share hii kitu ifikie. Mambo ingine mimi sipendi. Cosmo baby, Cosmo. Hizi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha mimi Cosmo Choy. Msemo kweli kama kawaida. Eh? Sitaki kuongea sana. Message imefika, share hii kitu. Kila mtu apate, wapee heshima watu wa mlima. Wajue wako na mwanaume anaitwa Professor AKK Abraham Kithure Kindiki. Vitu ingine sana, vitu ingine ya mchezo sarakasi hapa, ati mtu atoke, ati mzee mkongo maybe apewe namba 2, hakuna. Ati mtu kutoka Luo Nyanza apewe kiti ya Kindiki, hiyo ni madharau. Lazima Kindiki apewe heshima yake. Ala, kwani.